Eldoret Technical Training Institute, ETTI, is a student-centered institution offering competency-based training and market-driven courses at higher diploma, diploma and certificate level. Registration for January, May and September 2020 intakes is ongoing in the following programs: Building and Civil Engineering, Business Administration and Commerce, Agriculture and Animal Health, Travel, Tourism and Hospitality Management, Education, Social Studies, Information Communication Technology, Accounting, Banking and Finance, Medical and Health Sciences, Journalism and Mass Communication. Apply now. SMS your details to the numbers on your screen. Eldoret Technical Training Institute. Growing reputation.
That is what this could be. Hii yote ni 5 acres. We are going to build the greenhouse for you, sell the produce, na pia tutagawana faida. 75%, 25%.
You mean 75% for me?
Sign hapa kwanza. First year yield itakuwa ni 67% na kuna taxes.
Taxes? You mean tax?
Sign hapa na hapa. Additionally, kuna 2% facilitation fee na warehouse charges. Sign hapa ya mwisho.
And this is a sure deal.
Completely transparent.
Okay.
If only all things in life were as transparent as 1 bob ni 5 MB. Enjoy the best data rate in Kenya. No bundle, no expiry, no minimum top-up. Now that's transparent. Switch to Airtel, the smartphone network.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Do you have what it takes to become the next generation of great innovators, business magnates, corporate icons, engineers, and renowned researchers? Be part of over 40,000 students pursuing and nurturing their career at Moi University. Enroll now for January, May, and September 2020 intakes for postgraduate, degree, and diploma programs in the following schools: School of Business and Economics, School of Arts and Social Sciences, School of Information Sciences, School of Education, School of Agriculture and Natural Resources, School of Biological and Physical Sciences, School of Tourism, Hospitality and Events Management, School of Aerospace Science, School of Public Health, School of Medicine, School of Engineering, School of Law, School of Nursing, School of Dentistry. Enroll now. Moi University, the foundation of knowledge.
Why is your sister like that? She's so possessive. You know what, if I were you, I wouldn't let her do that.
That's not going to happen. Put your trust in us. Don't tell me you're getting cold feet.
Well, it's hard to trust criminals.
And I'm so sorry. I have no idea what happened.
Answer my question. Where is my son?
I don't know.
As you can see, I'm in prison. How could I kidnap my own grandson?
Stop acting like you're innocent, you monster!
Please, don't listen to him, Anna.
No matter where you hide your men, I swear I'm going to find them, even in hell, you hear me?
That's JR, right? That's Anna's baby. Why do you have him, Mom?
Enroll now for professional qualification whose entry grade is C plus, Diploma in Credit Management or Accounting Technician Diploma course whose entry requirement is a C minus in KCSE or for a certificate in Accounting and Management Skills comes with a minimum grade of D plain. KASNEB, be empowered.
This is NTV.
Namna tumai hujambo popote ulipo, tumekuandalia mengi tu katika taarifa za leo za NTV Jioni. Kumbuka kwamba hii leo baba yao hatima yake inasubiriwa katika bunge la Senate, vile watakavyopiga kura iwapo wataafiki kubanduliwa kwake au vinginevyo. Hayo na mengine mengi tutakuletea katika taarifa zetu siku hii ya leo, lakini kwanza tupate vipasho.
Just consider my case the way you would like yours to be considered. When Waititu will be the senator here.
Naam, ndio kama hivyo tena, hatma ya baba yao kuwa gavana wa Kiambu inasubiri uamuzi wa bunge la Senate.
You have one general to the end. Mpaka mwisho. Ukienda upinzani tutaenda pamoja. Ukiunda serikali tutaunda pamoja.
Kiunjuri amhakikishia naibu rais atakufa naye serikalini au katika upinzani. Virusi vya korona haviko Kenya, wizara ya afya yahakikishia Wakenya. Na mtalii raia wa Ujerumani yapatikana ameuawa katika hoteli moja mjini Malindi.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Harith Salim.
Naam, asante sana kwa kujiunga nasi siku hii ya leo, na moja kwa moja ni kwamba gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu aliyetimuliwa mwaka jana na bunge la kaunti hiyo amejitetea kwa siku ya pili dhidi ya mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka, ubadhirifu wa fedha za umma na kuvunja sheria za kufanya biashara na serikali kwa kushirikisha familia yake. Waititu kupitia mawakili wake ametaja kwamba hajaridhishwa na hatua ya spika kumnyima nafasi ya kuwasilisha ushahidi ambao anahisi utamuondolea lawama. Baada ya siku nzima ya kutoa taarifa mbele ya bunge hilo, maseneta wanatarajiwa kupiga kura kuhitimisha hoja hiyo.
Kwa siku ya pili, Ferdinand Waititu maarufu Baba Yao alijaribu kujitetea kuhusiana na madai ya kumwondoa mamlakani. Amesisitiza shughuli nzima imejaa propaganda za kisiasa.
There is a tweet that was made by one of the senators, somehow concluding as if you have concluded the whole matter. A tweet by Senator Mwaura alleging that the people of Kiambu and Kenyans need justice. Waititu must face the full force of the law. No mwizi, no thief should go unpunished.
Waititu amelalama kuhusu hali anayojipata ndani kwa sasa, akiwarai wabunge wa kumwonea imani kwa kuwa kulingana naye ameonewa.
I beseech this house to make a ruling that cannot be challenged in any court of law. The basis of impeachment is ignored. Honestly speaking, just consider my case the way you would like yours to be considered when Waititu will be the senator here.
Mapema asubuhi, mawakili wake walimwomba spika akubali ushahidi ambao alihisi utamuokoa, lakini ombi hilo lilipingwa na mawakili wa bunge la kaunti ya Kiambu.
Honorable Speaker, to enable the governor substantively respond to the issues in the invitation to appear, he needed to consult with technical persons within the county government.
It is therefore clear that the governor has no intention of tabling any evidence with regard to the allegations.
Mr. Speaker, I had written a letter to you immediately after the Assembly of Kiambu did what they did, and I detailed everything, and I expect that justice will be done to me like it has been done before to the other governors.
Spika alitupilia mbali ombi hilo, huku upande wa Waititu ukilalamika na kudai kuwa haki yake ya kujitetea vilivyo imekiukwa.
There were only 57 members of the county assembly in that assembly. The rule requires that they have two-thirds who will vote for yes.
These figures we are seeing in the preliminary objection, the governor had an opportunity to write to the county assembly and say the resolution that was passed was not supported by the requisite numbers. And because it wasn't, I would like them to be corrected.
Waititu amesisitiza kuwa kama gavana wa Kiambu hana uwezo wa kuhitilafiana na sheria za utoaji zabuni na hasimamii matumizi ya fedha katika miradi tofauti ya kaunti. Bunge la kaunti ya Kiambu limesisitiza kwamba ushahidi uliowasilishwa mbele ya Seneti ni wa kutosha.
This is not a document that can be used to impeach the governor. There is really nothing here that in terms of content that meets the constitutional threshold in Article 181 of the Constitution.
Leila Mohamed, NTV.
Na baada ya mazungumzo yote hayo, tunasubiri kura na uamuzi wa bunge la Senate. Sasa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imeamua kuelekea kwa tume ya huduma za mahakama kufuatia kuachiliwa kwa dhamana kwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino. Babu anakabiliwa na kesi ya jaribio la kuua na DPP Noordin Haji hajafurahia masharti ya dhamana aliyopewa mshukiwa. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Ukosoaji wa hivi punde wa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kupewa dhamana ya pesa taslimu umefanywa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
We are going for revision. We are aggrieved as ODPP, and we have also written to the JSC to complain.
Malalamiko ya DPP yanachangia masuala yaliyoibuliwa kuhusu masharti ya dhamana iliyotolewa. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Francis Andayi hakumruhusu tu Babu Owino alipe shilingi milioni 10 polepole, bali pia aliagiza pesa hizo zitumike kulipa bili ya hospitali aliyepigwa risasi na Babu.
I cannot fathom it. I have never heard, first of all, of bail terms that you're asked to pay in installments. And then secondly, my understanding is that once you pay bail, it goes to the exchequer. So how will we be able to access the money to go and pay for the injured party?
Swala lilo hilo liliulizwa na chama cha mawakili nchini LSK. Chama hicho kinashangaa ni nini kitakachojiri baada ya pesa hizo za dhamana kutumika zote katika kulipa bili ya hospitali, na hivyo
We want to exhaust all channels that are at our disposal. This is an anomaly in my opinion.
Hata hivyo, kuna wale wasioona kasoro yoyote na uamuzi huo, kwani japo si wa kawaida, si haramu.
Creativity in administration of justice can go a long way in securing fairness.
Haji pia alisema kuna ufisadi katika mfumo wa mahakama na amewataka wadau wote watekeleze wajibu wao katika vita dhidi ya ufisadi.
From investigations to prosecutions all the way to the judiciary and even the correctional services. We've had corruption as a problem.
Sasa DPP anasema kuwa ofisi yake inajaribu mbinu mpya katika kushughulikia kesi huku ikitumainiwa kuwa kutakuwa na matokeo zaidi ya kuridhisha kutoka mahakamani. Brenda Wanga, NTV.
Na naibu rais William Ruto amesema kwamba kila Mkenya ana haki ya kutoa maoni yake kuhusu BBI kupitia mikutano yoyote inayojadili maudhui hiyo. Aidha, wabunge wanaoegemea upande wa naibu rais wameapa kuandaa mkutano wa BBI mjini Nakuru licha ya madai kwamba wamezuiwa kufanya hivyo. Viongozi hao walizungumza katika mazishi ya mamake mfanyabiashara wa Eldoret Joseph Wainaina katika kaunti ya Kiambu.
Siasa za BBI zilitanda katika mazishi ya Ruth Wanjiku yaliyofanyika Kamahendu, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Wanjiku ni mamake mfanyabiashara maarufu mjini Eldoret, Joseph Wainaina. Wabunge na wanasiasa wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto, wakiwemo Mwangi Kiunjuri, walishikilia msimamo wao wa mkutano Naivasha wa kuandaa mikutano mingine ya BBI mbali na ile iliyopangwa na kambi ya rais na Raila.
Hakuna mtu anaweza kuchagua ugonjwa, lakini Mungu usinipatie ugonjwa wa kusahau.
Isiwe tunapigia ripoti debe na kuna wengine wako na kadi zingine chini ya meza.
Sisi tulikataa hawa, hawezi kuja hapa kutukalia hapa kwetu. So mpange mkutano huko mnapanga, mkifika hapa Mount Kenya region, mkifika hapa Rift Valley, mikutano yetu iongozwe na Rais Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto.
He is coming on my gate kunipiga mbele ya watoto yangu na kusema atanimaliza. Sasa wamenyang'anya mimi bunduki yangu, wamenyang'anya mimi security, what is next?
Rais Moi alipoondoka nikamwambia Mheshimiwa Uhuru, umesikia vile mzee amesema? Lazima utimize. Akaniambia Caleb, siwezani na siasa. Kaambia atakufunza.
Na sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni rais wa Jamhuri wa Kenya.
Kiunjuri ambaye amehudhuria mkutano wa kwanza na naibu rais baada ya kufutwa kazi ameapa kufa na Ruto liwe liwalo.
William Ruto is my friend, he remain my friend. And Deputy President, I can assure you one thing. You have one general to the end. Mpaka mwisho. Ukienda upinzani tutaenda pamoja. Ukiunda serikali tutaunda pamoja.
Aidha, viongozi hao waliwakashifu magavana ambao wanaunga mkono mapendekezo ya serikali za kanda, wakisema huo ni ubinafsi na ulafi wa madaraka.
Utengenezewe regional government uendelee kutuibia zaidi. Lakini tusiongee. That, Your Excellency, I must say we will not accept.
Hata hivyo, magavana Jackson Mandago wa Uasin Gishu na mwenzake Francis Kimemia kutoka Nyandarua wametofautiana na wabunge hao.
Hii mambo ya BBI hata mnatuwekelea governors na kusema tunataka regional government. Mambo ya sheria inaanzianga bunge. Na hata nyinyi wananchi, wacha niwaulize, kama uko na njaa na kuna mtu anakuja na chakula, utakataa?
Naibu Rais alisema kwamba Mkenya yeyote ana haki ya kutoa maoni yake kuhusu BBI na wala sio viongozi wa kisiasa pekee. Aidha, Ruto aliapa kwamba uhasama wa zamani baina ya jamii za Kikuyu na Kalenjin hautoshuhudiwa tena.
Tulizeni boli, mambo iko sawa. Hatuwezi. Mimi nataka mjue kabisa. Mtu sikuwe na wasiwasi ati oh, pengine itafanyika. Hakuna kitu itafanyika. Kenya hii tutaishi pamoja kwa amani tukienda mbele.
Wafuasi wa naibu rais William Ruto hawajatangaza wazi iwapo watashiriki ama watahudhuria mkutano wa BBI wikendi hii katika kaunti ya Kitui, huku wakisema kwamba wanajitayarisha kuandaa mkutano wao wa BBI wikendi ijayo. Seth Olale, NTV katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu.
Na mbali na masuala ya siasa na karata ya BBI, tunaingilia masuala mengine kuhusiana na vyakula au chakula. Chakula huhoisha, lakini mara nyingine pia hufisha, kwani polisi mjini Machakos sasa wanamtafuta mwanamume anayeshukiwa kumuua mama na mpwa wake baada ya kuzozania mlo wa ugali na mayai katika kijiji cha Malindi nje kidogo ya mji wa Machakos. Mshukiwa aliyetambuliwa kama Mwanza Kaloki pia anadaiwa kumjeruhi shemejie aliyejaribu kuingilia kati mzozo huo. Salim Swaleh anaarifu zaidi.
Huzuni imetanda katika boma la marehemu Mama Ndinda Kaloki aliyeuawa pamoja na mjukuu wake Faith Mutheu aliyekuwa na umri wa miaka 6. Babake Faith ambaye ni kakake mshukiwa wa mauaji hayo anasema binti alikuwa amejiunga na shule ya chekechea mwaka huu na alimpenda sana nyanya yake.
Kufika hapa nyumbani nikapata mama yangu ameshalala, amekatakatwa kichwa, kuna usaidizi kwa mama yangu, amekatakata kila kitu, ameshaanga dunia. Saa kupinduka pande ile ingine nikakuta mtoto naye ameshakatwakatwa. Saa hakuwa ameanga kabisa, alikuwa na tu hakuwa napumua tu kidogo tu. Saa kumchukua akiwa amelala pale, kumchukua nione kama anaweza saidika tu, nikaona hakuna usaidizi, nikamlalisha hapa, nikamfunika shuka, saa akaanga dunia.
Imedaiwa kuwa Mwanza Kaloki alikuwa akipika mayai na mama yake alipomuuliza kwa nini alipika bila idhini, alichukua panga na kumkatakata.
Saa hii kitendo yake imenitia uchungu mwingi sana, juu ya kupoteza mama, kupoteza mtoto.
Faith Mutheu aliyekuwa karibu alijaribu kukimbia kumsaidia nyanya yake, lakini naye akashambuliwa na Mwanza. Familia hiyo sasa inaishi kwa hofu, kwani Mwanza Kaloki bado yuko mafichoni.
Ameua mama yangu, ameua mtoto, alikuwa anakimbiza bibi yangu. Hata mimi niko na hofu ya anaweza kuja animalize na amalize kila kitu hapa nyumbani.
Wanafamilia wanasema hii si mara ya kwanza kwa Mwanza Kaloki kuzua fujo na wahaka katika boma hilo.
Tabia yake si nzuri. Tabia yake ni hii ya kuchonga milaa na hii bangi. Hakuna kazi ingine anafanya. Na hakuna mtu anaelewana naye hapa.
OCPD wa Machakos Moses Ndiwa amesema kuwa juhudi zote zinafanywa ili kumkamata mshukiwa na kumfikisha mbele ya vyombo vya sheria. Salim Swaleh, NTV.
Naam, ndio mambo yalivyokuwa katika sehemu hiyo, na mshukiwa ndio kama hivyo bado anatafutwa afikishwe katika vyombo vya sheria, tujue ni hatua gani itachukuliwa. Lakini mbali na hayo, kumbuka kwamba hii leo pia kumekuwa na mchakato mzima kuhusiana na hatma ya baba yao katika bunge la Senate. Maseneta wamekuwa wakijadili hoja hii leo takriban mchana kutwa kutaka kujua iwapo wataafiki swala hili ama vinginevyo. Sasa hivi nakupeleka mubashara kutizama mjadala unaoendelea kwa sasa kabla waamue kupiga kura, tujue iwapo watakubaliana na wawakilishi katika bunge la kaunti ya Kiambu au vinginevyo. Tusikize japo kiduchu.
In the Court of Appeal, they said we have no liberty to go behind the county assembly to interrogate. Mr. Speaker, under our standing orders, this letter that submitted this motion that gave jurisdiction to this Senate is a letter of a speaker. What they are saying is you impugn this letter. How do we do that without violating our own standing orders, Mr. Speaker? The question of time, the majority leader here is the one who summoned us. You have already made a finding. Mr. Speaker, that matter must rest. But there is one issue. For the first time since Chepkwony, there is a direct nexus between an allegation and a person. For the first time that we have done impeachments. And therefore, Waititu must await his fate. Thank you, Mr. Speaker.
Senator Cheruiyot Aaron.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'll try and be one, brief, but also logical and not legal, because there's an attempt in this House to reduce every engagement to become a legal process so that you lock out the majority of the members who are not lawyers, and therefore reduce this to be a battleground of the legal brains only. And I see I have many supporters in that regard. Mr. Speaker, when Speaker Ethuro made a ruling allowing Governor Gachagua to bring additional evidence before this House, he asked a very simple question. Why are we here, senators? We are here to try and establish the truth. And it was in that decision that I want to form the basis of my argument. Let us be guided by logic and not just the law. Secondly, Mr. Speaker, we are being told that there is no evidence that was placed before us. But I asked a very simple but logical question, Mr. Speaker. Why do we bring witnesses before the Senate? Why do we even keep them under an oath? The gentleman who spoke on behalf of the County Assembly was asked by the lawyer for the governor, are you sure that the numbers that were in that house, because you're the mover of the motion, met the prerequisite for a governor to be impeached? The Hansard bears me witness. He said he is sure of the numbers.
Naam, tunakwenda mapumzikoni kidogo, ila bado tutarejea na taarifa nyingine kemkem, kwa hiyo usiende mbali.
It feel good, Coca-Cola and food, Monday to Sunday. We are chasing taste. Let's just grab a bite, the excuse to drink Coca-Cola. Coca-Cola. Every single day. So we feel forever be real, together stay free wherever. No, we can't stop. We wanna taste the feeling. Nothing can ever bring us down. Taste the feeling.
Do you have what it takes to become the next generation of great innovators, business magnates, corporate icons, engineers, and renowned researchers? Be part of over 40,000 students pursuing and nurturing their career at Moi University. Enroll now for January, May, and September 2020 intakes for postgraduate, degree, and diploma programs in the following schools: School of Business and Economics, School of Arts and Social Sciences, School of Information Sciences, School of Education, School of Agriculture and Natural Resources, School of Biological and Physical Sciences, School of Tourism, Hospitality and Events Management, School of Aerospace Science, School of Public Health, School of Medicine, School of Engineering, School of Law, School of Nursing, School of Dentistry. Enroll now. Moi University.
the foundation of knowledge.
Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup.
Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results, it works.
Why is your sister like that? She's so possessive. You know what, if I were you, I wouldn't let her do that.
That's not going to happen. Put your trust in us. Don't tell me you're getting cold feet.
Well, it's hard to trust criminals.
Anna, I'm so sorry. I have no idea what happened. Answer my question. Where is my son? I don't know!
As you can see, I'm in prison. How could I kidnap my own grandson?
Stop acting like you're innocent, you monster!
Please, don't listen to him, Anna!
No matter where you hide your men, I swear I'm going to find them, even in hell, you hear me?
That's JR, right? That's Anna's baby. Why do you have him, Mom?
Naam, asante kwa kujiunga nami na mwenzangu Flora Atieno. Tunaendeleza taarifa za NTV jioni, na mtalii wa miaka 75 kutoka Ujerumani amepatikana ameuawa kikatili katika hoteli ya Mriema mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Inaripotiwa kuwa Hermann Detering alikuwa amekaa hotelini humo tangu Disemba mwaka jana kwa likizo ya miezi miwili. Inadaiwa kuwa Hermann amekuwa akikaa hotelini humo na msichana ambaye alidhaniwa kuwa mpenzi wake na walikuwa wakiandamana kila wakati. Aidha, Jumatatu aliingia chumbani saa 7 usiku. Kwa mujibu wa wasimamizi wa hoteli hiyo, hakukuwa na dalili za ugomvi wowote kati ya wawili hao. Polisi sasa wanamsaka mpenzi wa Hermann ambaye ndiye mshukiwa mkuu kwa sasa.
Ilipofika jioni, nilipoingia kazi, nikaambiwa huyu mzungu hajaonekana. Sasa nikajawa na ghadhabu, nikatafuta means ya kuwa niangalie what is going on. Sasa nikaenda polisi kupiga ripoti. Nilipofika pale nikaandikisha statement, nikashikanishwa na maofficers, wakaja. Walipofika hapa wakaniitisha spare, funguo spare, nikachukua, wakafungua, na nilipofungua ndani wakaona mzungu alikuwa amekatwa amekufa, lakini mrembo wake hayuko.
Na mtu mmoja amepigwa risasi na kuuawa katika barabara ya Loruk Chemolingot katika kaunti ya Baringo, huku kukiwa na hofu ya kudorora kwa hali ya usalama katika eneo hilo. Aliyeuawa alikuwa mwendeshaji pikipiki aliyekuwa akiwapeleka watoto shuleni upande wa Marigat. Mauaji hayo yanajiri wakati kamishna wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya pamoja na maafisa wengine wa polisi walipokuwa wakipiga doria angani katika eneo la Kapedo kufuatia mauaji ya watu wanne usiku wa Jumatatu. Maafisa wa polisi wamepelekwa eneo hilo kuwasaka majambazi waliohusika. Wakazi wa Baringo Kaskazini waliandamana kulalamikia uhalifu huu.
And we are saying that as security teams who are charged with the responsibility of maintaining law and order, this culture must stop, and that those who are responsible for this heinous act are going to face the full wrath of the law. As we speak now, our officers on the ground, they are combing that area. They are cowards, basically, because after they did that act, they have disappeared. Now you go to that village and there is nobody. It's completely deserted.
Naam, tunakwenda mapumzikoni, lakini kumbuka kwamba bado tunasubiri uamuzi wa bunge la Senate kuhusiana na baba yao. Yote hayo tutakujulisha hatima yake.
Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, bado tunayo, tutarejea na mengine pia katika taarifa za spoti, tutakudokezea tu yaliyojiri siku ya leo.
Eldoret Technical Training Institute. Registration for January, May and September 2020 intakes is ongoing. Apply now. Eldoret Technical Training Institute. Growing reputation.
Selecta. More slices na bei ni ile ile.
Hanging out, it's my summer, got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my all I wanna do, all I wanna do, I tell you that it's true. All I wanna, let's have a little bit of feel good now. Be myself, that's my secret. Stop and chill, best believe it. This is the weekend, so we're getting down. All I wanna do, all I wanna do, I tell you 'cause it's true. Let's have a little bit of
I am pleased, pleased by just the simple little things of the little things of life. And I promise if you take the time, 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 you won't be looking for too long before you find this little secret of mine.
Eldoret Technical Training Institute, ETTI, is a student-centered institution offering competency-based training and market-driven courses at higher diploma, diploma and certificate level. Registration for January, May and September 2020 intakes is ongoing in the following programs: Building and Civil Engineering, Business Administration and Commerce, Agriculture and Animal Health, Travel, Tourism and Hospitality Management, Education, Social Studies, Information Communication Technology, Accounting, Banking and Finance, Medical and Health Sciences, Journalism and Mass Communication. Apply now. SMS your details to the numbers on your screen. Eldoret Technical Training Institute. Growing reputation.
Naam, karibu katika NTV Michezo. Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki NOC imeandaa warsha ya kuyaleta pamoja mashirikisho tofauti nchini kwa kikao cha kujadili masuala ya uuzaji na ufadhili kwa ajili ya kupata wadhamini. Warsha hiyo iliyoingia siku ya pili leo ilifunguliwa na waziri wa michezo Amina Mohamed, huku Eddie Woy ambaye ni mshauri wa michezo ya Olimpiki akitoa mafunzo.
The marketing workshop, which starts today and runs for 3 days, And thereafter followed by developing the marketing plan for the National Olympic Committee. It's a follow-up to the strategic plan which was developed about a year ago. The strategic plan covers 5 years, the period 2019 to 2024. Within it, there are two Olympics events. The first one is 2020 Tokyo, which will be held this year, and the next one is the Paris 2024. The reason why we feel we need to engage federations and all the stakeholders, because we feel the management of sponsorship, engagement with partners, and maintenance of those partnerships is extremely critical to the country, because as has been very, very often stated, the private enterprise are a strong driver for sports, and we want as federations and the practitioners of sports in the country to be equipped in terms of information, in terms of knowledge, and what is happening in the developed world, so that we can increasingly start to tap in what we believe is a great potential within the Kenyan sports industry.
We were always known for clean and safe sports, and we intend to maintain that reputation. And therefore, we've scaled up measures to make sure that we fight against doping. And those measures, as you may have heard the president of Athletics Kenya spell out, actually include testing anytime, anywhere. And so we reserve the right as a government, as ADAK, to walk into homes and test athletes. Right? The expectation is that now nobody will wear our uniform who actually has either doped or was attempting to dope or was not where they were supposed to be, right? When they're called up for testing.
Na kuhusu ligi kuu ya kandanda humu nchini, Gor Mahia imewafunga Sofapaka mabao 2-1 katika uwanja wa Moi mjini Kisumu hii leo walipocheza na kupanda hadi kileleni mwa ligi kuu ya taifa humu nchini KPL. Gor Mahia ilitangulia kufunga katika dakika 12 kupitia mchezaji wao Boniface Omondi kabla ya Jaden Nana kukomboa katika dakika ya 18 na Kenneth Muguna alifunga bao la ushindi kunako dakika 63 kupata ushindi huo mkubwa wa kuwapeleka kileleni mwa KPL. Mshambulizi Benson Omala mwenye umri wa miaka 17 ni mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutuzwa tuzo ya kila mwezi ya mchezaji bora. Omala ameibuka bora katika tuzo ya SJack ya mwezi Disemba mwaka jana. Omala ambaye yuko kidato cha 4 katika shule ya upili ya Kisumu Day alifungia Western Stima mabao 5 katika KPL mwezi huu wa Disemba. Aidha, amekuwa mchezaji wa kwanza wa Western Stima kuwahi kufunga mabao 3 katika mechi moja ya KPL. Omala vilevile alikuwa katika timu ya Chapa Dimba ya Safaricom All Star ambayo ilienda Hispania mwaka jana baada ya kuibuka mfungaji bora katika fainali za Nyanza.
I would like to tell the head coach of national team, he will see me more and more in days to come.
From the fact that you are a student and a candidate of KCSE, ensure that you focus on that exam. And I want to assure you that if you want to go and play in the EPL, first get a grade that will take you straight to the university.
Naam, muda wetu wa NTV jioni umekamilika, lakini kumbuka kwamba bado tunasubiri hatma ya baba yao. Mjadala bado unaendelea katika bunge la Senate kabla uamuzi. Punde watakapofanya uamuzi, bila shaka utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo kupitia NTV. Kwa hiyo kwa sasa mimi nakuacha, lakini ubaki na usalie na utazamaji mwema katika vipindi vijavyo pamoja na taarifa zetu za saa 3 usiku. Jina langu ni Harith Salim, kwa niaba ya Flora Atieno na wengine wote waliofanikisha taarifa za leo, alamsiki.
This is NTV.
Be part of over 40,000 students pursuing and nurturing their career at Moi University. Enroll now. Moi University, the foundation of knowledge.
Birthday party,
Birthday party. Birthday party. Birthday party. Are we not invited?
We have gifts.
Malaria.
Mommy, pests!
Run.
Or die.
Party!
Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard.
Kupika kila mtu ajipikie yake. Na vyombo za nani? Kwa nani?
Am I not getting some?
Ice cream ya wageni. Wewe nitakuletea maji kwa jikoni.
A girl's gotta eat to keep up with you, Mr. Guns.
Well, that's absolutely correct.
This festive season, get a decoder with subscription at an unbelievable festive offer of only 1,499 shillings. You can also pay 1 month and enjoy 2 weeks free on a higher bouquet. For more information, call 0719 077 077.
Star Times. Enjoy digital life.
Who wants to answer? Mary?
Mary has a toothache.
Oh, I see. And who knows why?
Because the tooth is too big.
No, it might be a hole in her tooth called a cavity. That's why I brush twice.